Diamond Platnumz kuhusika katika ngoma ya Power ya kwake Mbosso ni issue ambayo ni complicated sana, ni issue ambayo imekuja kuzua debate moja kubwa sana, kwa sababu kila mtu amekuwa na perception ya kwake mwenyewe, lakini pia watu wengi wamekuja kuongea vitu ambavyo sometimes vinaonekana vipo sahihi, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni vya kuzushwa na michongo mingine kama hiyo hapo. Sasa mimi nataka nikusimulie huu mchongo umeanza vipi, huu mchongo unaendeleaje, ni kitu gani ambacho kimekaa kwa upande wa Diamond Platnumz kuhusiana na ngoma ya Power ya kwake Mbosso Khan Mshidede. Let's go. Tukaone ni kitu gani ambacho kiliwahi kutokea. Issue inaanza baada ya Baba Levo kurelease video ambazo zinahusu zile studio session ambazo alikuwa anahusika pale Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wakati wanatengeneza ngoma ya Power, pale ambapo Mbosso Khan alikuwa anachukua idea fulani hivi kutoka kwa Diamond Platnumz, alikuwa anachukua ushauri na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa inaonekana kwamba Diamond Platnumz ni kwamba alihusika kwa namna fulani hivi kwenye kutengeneza ile ngoma na michongo mingine kama hiyo hapo. Kama unakumbuka, kuna time ambayo ilisemekana kwamba Diamond Platnumz alihusika kwenye ngoma ya Power, then kuna watu wengine wakaona ya kwamba inawezekana kuna watu wanataka tu kumhusisha Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Power ni kwa sababu ngoma imeondoka sana, ni kwa sababu ngoma inapendwa sana. Sasa wanataka kulihusisha jina la kwake Diamond Platnumz kwenye hii ngoma ili tu kumfanya azidi kushine na vitu vingine kama hizo hapo. Na hiki kitu one time alikuja kukisema Baba Levo, kitu ambacho kilikuja kuzua mzozo mmoja mkubwa sana. Lakini one time kilifika kwake Mbosso Khan mwenyewe, ambapo alikuja kuulizwa juu ya huu mchongo kwamba uko vipi, aje afunguke mwenyewe kwa mdomo wake, kwa sababu kila mtu amekuwa na perception ambayo sometimes inaweza ikawa sio sahihi. Mbosso Khan alikuja kufunguka ya kwamba issue ya kwamba Diamond Platnumz amehusika kwenye ngoma ya Power kwa asilimia 50 ni kitu ambacho ni uongo, lakini ikifika time Diamond Platnumz akija kufunguka mwenyewe, basi yeye atapata wasaa wa kuja kufunguka kuhusiana na huu mchongo. Sasa Mbosso ni kwamba kitu cha kwanza kabisa alikataa ya kwamba mchizi hajahusika kwa asilimia 50, kwa sababu alifafanua fulani hivi kwamba asilimia 50 ni kama unatia neno then na yeye anatia neno, na hata kwenye chorus ni kwamba kila mtu anaishambulia venye yeye anaweza. Sasa hiki kitu ni kwamba aliweza kukikataa kwamba Diamond Platnumz hajahusika kwenye kutengeneza ile ngoma kwa asilimia 50, lakini kuna mawazo fulani hivi aliweza kuyatoa. Sasa alikuja kufunguka kwamba ikitokea time Diamond Platnumz akija kufunguka kuhusiana na ukweli huu ambao watu wanausema, yeye ndipo atakapokuja na conclusion ya kuonesha kwamba ni kitu gani ambacho kimehappen. Sasa hiki kitu bwana kimeweza kuibuka juzi tu baada tu ya kuonekana kwamba Baba Levo amekuja kurelease ile studio session kuonesha kwamba Diamond Platnumz amehusika kwa asilimia kubwa sana. Sasa hiki kitu bwana kimeweza kuzua mzozo mmoja mkubwa sana. Perception ilikuwa kwa Baba Levo ya kwamba inawezekana Baba Levo ameweza kutumwa na Diamond Platnumz, inawezekana Diamond Platnumz anamtumia Baba Levo kuweza kufunguka baadhi ya michongo ambayo yeye hawezi kuja direct na kuisemea. Sasa unakumbuka ile time ambayo Mbosso Khan alikuja kusema kwamba Baba Levo inawezekana somehow anatumwa fulani hivi na Diamond Platnumz, tena ikibidi kuna time Simba mwenyewe aje afunguke vitu mwenyewe, kwa sababu akionekana anasema Baba Levo ni kama kuna ile picha fulani hivi inakuja kwamba Baba Levo anatumwa na Diamond Platnumz. Yaani ni kama ni mtu ambaye ni chawa, ni mtu ambaye anasupport kila kitu ambacho bosi wake anakisema. Sasa hiki kitu alikuja kukisema Mbosso kipindi fulani hivi, na ndo kitu ambacho kina happen kwa sasa. Watu wengi wamekuwa na perception kwamba inawezekana Baba Levo anatumwa na Diamond Platnumz kwa sababu ile video session aliweza kuiposti. Sasa swali ni kwamba aliweza kuitoa wapi? Kupitia page ya Instagram ya kwake Baba Levo alikuja kuposti ile video huku ameweka caption fulani hivi ambayo inasomeka kiuchonganishi fulani hivi, ambapo alikuwa anatoa maua mengi sana kwa Diamond Platnumz kwa kufanya ile ngoma, kwa kutoa ushirikiano wake mkubwa sana, lakini imekuja kuonekana kwamba Mbosso Khan hakuwa na ule shukurani nyingi za kuonesha kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mchango mkubwa kwenye ngoma yake. Caption ya kwake Baba Levo ilikuwa inasomeka kama hivi: Sema Diamond Platnumz, Mungu atakulipa kwa wema huu uliouonyesha kwenye wimbo wa Power. Niliongea kuhusu ushiriki wako kwenye huu wimbo, wakanitukana na kuniona muongo, nikaamua kujikalia zangu kimya. Alafu mbaya zaidi, ile melody pendwa kwenye wimbo wa Power, mzee ulijikunja sana sana kuandika, na waombea vijana wawe na roho ya shukurani. Then akaeka kiimoji fulani hivi cha kuonesha msisitizo. Sasa Hapa inaonekana kuna tafsiri fulani vinaletwa kwamba Mbosso Khan hakuwa na ile shukurani baada ya kuonekana kwamba ile ngoma kulikuwa na mchango mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Inasemekana na hata katika upande wa ile melody ambayo inaonekana ni melody moja kali sana, inaonekana ni melody ambayo imetulia, watu wengi wameonesha kuipenda. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz alihusika pale na alijikunja kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba inatoka poa. Sasa Baba Levo hakuridhika mpaka pale alikuja kuonesha tena Insta story fulani hivi ambayo pia ilizidi kuwachanganya watu, kwa sababu alikuja kusema kwamba Moyo Lukuga kaandika asilimia 85, then akaonesha vimoji vingi sana vya kucheka akionesha kuna masihara fulani hivi anayoonyesha. Tunakumbuka for the first time alikuja kusema kwamba ngoma ya Power Diamond Platnumz alihusika kwa asilimia 50, then Mbosso Khan alikuja kukanusha. Sasa hii hapa ya Moyo amesema ya kwamba Diamond Platnumz Lukuga ameweza kuandika hii ngoma kwa asilimia 85, ya kwamba kwenye ngoma ya Moyo Mbosso Khan amehusika kwa asilimia 15 tu. Sasa alikuja kumalizia pale akasema kwamba akibisha hifadhini maneno yake, akaonesha tena emoji nyingi sana za kucheka. Sasa kitu ni kwamba anakuja kuonesha zile siri zote ambazo Mbosso Khan aliweza kuzificha, kuonesha kwamba kuna nafasi kubwa sana Diamond Platnumz aliweza kuhusika kwenye ngoma zake, then yeye akaja kakanusha. Tukumbuke kwamba Baba Levo ni moja katika watu ambao wakiongeaga vitu vinaonekana kutokea, kwa sababu for the first time kabisa alikuja kusema kwamba Mbosso Khan atatoka nje ya record label ya WCB, na ni kweli baadaye Mbosso Khan akatoka. Lakini pia alikuja kusema kwamba Lavalava pia atatoka nje ya record label ya WCB, na bado Lavalava pia akatoka nje ya record label hiyo. Sasa inaonekana kwamba vitu vingi ambavyo Mbosso Khan anavisema ni vitu ambavyo vinakuja kutokea for real. Sasa inaonekana kwamba kwa mantiki hii inaonekana ni kwamba kuna watu wengi sana wanaonekana kumwamini sana Baba Levo, so kwa chochote ambacho ataweza kukiongea ni kwamba watu wengi sana watatokea kumwamini. Lakini mchongo haukuishia hapa. Mchongo ulikuja kuvamiwa na moja katika wadau wa udaku wakubwa sana ambaye anajulikana kama Mwijaku. Alikuja kuposti kupitia peji yake Instagram akisema ya kwamba Mwambino kulikuwa na haja gani ya kurelease studio session ya Mbosso, then akaonesha alama ya kuuliza, au kwa kuwa wimbo ni mkubwa kuzidi nyimbo zako na matukio yako ya huko USA, akaonesha tena alama ya kuuliza. Taarifa niliyoipata ni wewe ulileta shobo, hata wakati unajishaua. Tazama Mbosso anakutazama, tupunguze shobo za nyimbo za watu. Alikuja kumalizia pale Mwijaku kuonesha kwamba Diamond Platnumz anaonesha kurelease zile video session za studio pale ambapo anaonesha dhahiri kabisa kwamba alihusika kwenye ile ngoma ya Power ili tu kuchukua ujiko kwa watu, lakini pia inasemekana kwamba yeye mwenyewe ndo alijisogeza kwenye huu mchongo, yani Mbosso hakuwa na shida naye. Sasa hiki kitu kilifika wapi? Let's go tukaangalie maoni ya mashabiki, watu walikuja kusema nini, ni kitu gani ambacho kina happen pale kwa upande wa kwake Mwijaku, kwa upande wa kwake Baba Levo, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Ni nani ambaye yupo katika upande ambao ni sahihi? Alikuja kutokea Mima Business akisema kwamba usimgombanishe mwenzio na familia yake, halafu hata humsaidii chochote. Huyu dada ni kwamba alikuja kumchana Mwijaku kwamba asimgombanishe Mbosso na Diamond Platnumz kwa sababu hamsaidii chochote na kile ambacho anakifanya. Alikuja kutokea Eric Dangote akisema kwamba unachuki naye sababu alikutoa bikra na akakuacha. Hii issue ya bikra kwa Mwijaku ni issue ambayo ilikujaga kutrend sana kipindi cha katikati baada ya kuonekana kwamba Mwijaku alikuja kutamka maneno fulani hivi kwa bahati mbaya akisema ya kwamba Diamond Platnumz ameweza kumtoa bikra ya kuenda nje za nchi, kumpandisha ndege na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa umchizi ni kwamba alikuja kumgusa kwamba unamchukia Mwambino kwa sababu alikutoa bikra then akakuacha. Lakini pia alikuja kutokea Andros Mifa akisema kwamba leo ndo nimekubali maneno yako tu ila siko wako. Alikuja kusema kwamba leo ndo siku ambayo amekubali maneno ya kwake Mwijaku, kwa sababu inaonekana kwamba Mwijaku siku nyingi anaongea utopolo, anaongea vitu fulani hivi ambavyo havina mantiki, lakini kwa leo kuonesha tu ile kwamba Lukuga anaonesha hataki ile kusupport vipaji vya vijana, kumharibia dogo brand yake baada ya kuonekana kwamba ile ngoma imetembea sana. Sasa amekuja kumsupport Mwijaku katika hiki kitu ambacho amekuja kumchana Diamond Platnumz. Sasa kilichofanya huu mchongo uwe mkubwa na kuwaacha watu katika njia panda ni issue ya Diamond Platnumz kuonekana kwamba amevujisha zile video ili tu kuonesha kwamba aliweza kushiriki kwenye ngoma ya Power, lakini pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz Hakuchangia kwa asilimia 50 kwenye ile ngoma kama the way ambavyo Mbosso Khan aliweza kufunguka kwenye interview yake. Lakini kitu kizito kabisa ni kwamba inasemekana kwamba Baba Levo vitu vingi ambavyo anakuja kuviongea hadharani ni kwamba anatumwa na Diamond Platnumz. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi katika hivi vitu vyote ukweli uko wapi? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.